Naam, bwana mtazamaji wa Bwigane TV, karibu sana tuzungumze yale ya kimichezo yanayojiri hapa nchini Tanzania lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Stori kubwa ni kuhusiana na michuano ya Muungano ambayo tunafahamu Simba Sports Club pamoja na Azam FC watakuwa wawakilishi wa Tanzania bara, ambapo michuano hii itafanyika kule visiwani Zanzibar. Lakini pamoja na hivyo tunafahamu weekend iliyopita kulikuwa kuna mchezo mkubwa kabisa wa soka hapa nchini kati ya Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Simba kwa mara nyingine wakakubali kichapo cha mabao 2-1 kutoka kwa watani zao. Na leo hii tupo na Mzee Muchachu baba lao, mmoja kati ya mashabiki lakini pia ni wadau lakini pia watu wakubwa pale Simba Sports. Mzee Muchachu, heshima yako.
Salama tu bwana.
Kwema.
Alhamdulillah.
Pole kwa matokeo.
Nashukuru sana tena bwana. Shapoa.
Umeshapoa.
Shapoa ndugu yangu.
Sawa bwana Mzee Muchachu, kuna hii hapa tunasema kwamba baada ya mechi ile ya mechi yenu dhidi ya watani mkapoteza tena kwa mabao 2-1 dhidi ya watani zenu, lakini watu wengi hawakusikia chochote kutoka kwako Mzee Muchachu. Pengine una lipi la kuongea baada ya mechi hii?
Kwa kweli bwana, mimi kutoka mwanzo nilivyoziona siku za nyuma timu yangu ilivyokuwa inafanya vibaya na kwenye ligi mwana bwana, na tukaja tukatolewa kwenye shirikisho mwana bwana na Mashujaa, na tukatoka draw na AFM pale. Mimi nilikuwa tayari nishaanza kukata tamaa tena, nikajua hata kama mechi tutakutana na mtani mwana tutafungwa. Na nafikiri nilitoa clip moja na nafikiri ilisambaa sana kwenye mitandao kusema kwamba mimi bwana sitakuja mpirani umeona bwana, kama nitamuona bwana Simba anaweza kafanya vizuri, labda tuchinje mbuzi. Umeona, matokeo ndio yale yale kama mlivyoona, tumefungwa goli 2-1, na tatizo letu ni lile lile lilikuwa kutoka siku za nyuma, na viongozi wanalifahamu swala hili la line, ufungaji tulikuwa hatuna sisi kabisa. Hata juzi mechi ya mtani kipindi cha kwanza dakika 15 tulishambulia na tukakosa magoli kama mawili matatu. Mimi nilikuwa naangalia mpira kwenye TV, umeona bana, lakini baada ya kupata penalti Yanga, umeona bana, ina maana kama nasema ukweli, kama ile penalti imetutoa kwenye mchezo, umeona bana, hapo hapo tukafungwa goli la pili mpaka mpira ukesha 2-1. Lakini kwa kweli nimeona wanachama wengi, wapenzi wengi wanalalamika, wanaojiwa. Unajua mtu kama akishatokea jambo kama hilo, lazima watu wengi watakuwa na hasira. Hakupendezewa na yale matokeo ya kufungwa na Yanga 2-1. Hakupendezewa kabisa kwamba wanachama wengi na wapenzi, na hata uwanja wenyewe umeuona mwana siku hiyo tarehe 20 haukujaa. Sio kama mechi ya kwanza Simba na Yanga. Hii sasa kwamba inasababisha kwamba viongozi wawe makini sana. Umeona, mwaka mmoja tumekosa ubingwa tukasema tumekubali. Mara ya pili wakatuomba msamaha tumekubali. Hii sasa mara tatu na mara nne, ukweli hasa ulivyo unapoonyesha wanachama na wapenzi wengi wataanza kukata tamaa na maendeleo yetu ya klabu yatarudi nyuma sana tena sana. Na sasa sisi ndio katika timu moja hapo katika Tanzania, katika Afrika, Simba ni timu moja kubwa, inaogopewa sana katika mashindano ya mpira katika Afrika. Na sasa kwa sisi tutaanza kuanguka namna hii, basi itabidi kwanza hiyo nafasi ya pili tufanye kazi hata kuipata. Umeona mtani sasa hivi timu yake sio mbaya, na timu nzuri. Umeona bwana, mwakani watasajili tena wachezaji wazuri. Umeona bwana, maendeleo yao yatazidi kwa zaidi, sisi tunazidi kuporomoka. Sasa viongozi, mwana mfadhili wetu Mama Mo Dewji, umeona akae atafakari, umeona wakae chini wairudishe timu yetu kama ilivyokuwa miaka 4 ya nyuma. Umeona bwana, hakuna mtu anapenda timu yake ifanye vibaya. Umeona kweli mtu anategemea miaka 3 umekosa ubingwa. Umeona kwa timu zetu za hapa Afrika. Umeona mimi ni mwanachama wa Liverpool. Umeona bwana, na kadi nalipia kwa muda miaka karibu 24 25. Lakini miaka nyuma tulikosa ubingwa tukakaa kwa muda miaka 30.
Lakini tumeweza kustahimili mpaka mwaka 2020 tukapata tena ubingwa Premier League. Umeona? Na tushachukua mara 18 na hii tunachukua mara 19. Sasa leo kwa wanachama wa Simba, wanachama wa Yanga, vitu kama hivyo hawavikubali kabisa. Nani atakubali Simba na Yanga wakae miaka 30? Hiyo miaka mitatu Simba tu kukosa ubingwa, zogo limekuwa balaa. Na leo nimeona kwenye mitandao mabango yameshawekwa, mwana kwa amewekwa goli 7 7-2. Mtani anazidi kutukebei, mwana tena sana tukebei, lakini ndio wakati wake wache. Wakati sisi tumekuwa tukishinda shinda miaka 4, mwana mpaka wao kwa kimchezo kimpira kaanguka, wakawa wanachangishana bakuli hela mpaka timu kaja kachukuliwa na GSM. Mwana sasa mambo yamekuwa mazuri juu upande wa sasa, wacha tukebei, lakini kebei yote hii unaitaka ni viongozi wetu, bwana, uongozi na mfadhili wetu Mo Dewji. Wao wanalizika ya sisi kukebeliwa kwa mtani kutukebei. Bwana, kwa kweli hatuna raha, hakukaliki mtaani.
Mtaani hapakaliki.
Mimi mwenyewe nakwambia ndio, umeona bwana, wengi juzi, oh, wewe si lile unaogopa kwenda, unaogopa mechi. Sio naogopa mechi, mimi siogopi mechi. Mimi mwana sports bwana, na mpira mwana, katika familia yetu sisi, mwisho mpaka magazeti umetoka kabisa kwamba hawa katika familia yao ni crazy of soccer, ni wandazimu wa mpira mpaka leo. Mwana bwana, kakangu alikuwa team manager wa Simba, mzee wangu alifadhili Simba vile vile, na mimi nilikuwa kikundi changu cha Kidedea, na mimi ndo mwanzilishi wa Kidedea. Mwaba kikundi kile kasambaratika, mwana ushakuwa watu wazima tu hatuwezi, lakini iko siku na vile vile saa ingine nakuja mpirani na tarumbeta langu wenyewe wanachama Simba, bado unaweza kupiga, naambia inaweza. Lakini sasa hivi vikundi vya Simba na Yanga vimekuwa vingi, sio kama zamani. Sisi ndo tumeanzilisha kikundi cha Kidedea. Sasa vitu kama hivi ukweli vinatumiza sana, hasa mimi.
Sawa sawa. Pole sana mzee wangu. Sasa watu wengi wamekuwa wakinyosha mikono kwa, wamekuwa wakiwaonyeshea viongozi vidole, lakini wengine wanawanyoshea wachezaji, wanasema huenda wanashiriki kwa namna moja ama nyingine kuihujumu timu. Na mmoja kati ya wachezaji ambao wamekuwa wakitajwa sana ni mlinzi Henock Inonga. Kwa upande wako mzee Mchachu, mashabiki ambao wanasema hivyo kwa upande wa wachezaji unawaambia nini?
Umeona bwana, mimi katika wachezaji hakuna mtu nilikuwa nikimpenda kama Inonga. Na kuna kuja mechi moja nikatoa ahadi mimi na Yanga mtani huyo, ikiwa Yanga atatufunga mwana bwana, mimi nitampa zawadi Inonga mwana bwana. Na kwa ile mechi ile tukaja tukashinda 2-0, akamzuia Mayele umeona bwana, na nilimpa zawadi mimi mwenyewe, nimetoa zawadi kumpa Inonga, nilikuwa ninampenda sana Inonga. Ama badala yeye umeona, baadaye nikampenda mchezaji wa Yanga Mayele. Sasa leo kama kweli Waswahili wasema lisemwalo lipo, kama lipo liko njiani. Mimi siwezi kusema umeona bwana, lakini haswa umeona bwana, yeye mwenyewe kwamba anaona watu wanapomsakama na bado muda wake upo, umeona kwamba usajili wake bado kama muda wa mwaka mmoja na nusu. Sasa yeye mwenyewe tena aweze kurudi kama vile zamani, wanachama wampende kama zamani, kama yeye anatufanyia mambo kama haya, umeona bwana, si vizuri. Lakini mimi straightforward siwezi kumlenga yeye moja kwa moja, lakini wanachama wengi wamekasirika juu yake, umeona bwana. Hii ndio habari za mjini hapa sasa hivi.
Sawa, pamoja na hivyo timu yako inaelekea visiwani Zanzibar sasa kushiriki michuano ile ya Muungano Cup ambayo haikuwepo, imerejeshwa nchini. Una maoni gani kuhusiana na michuano hii mzee?
Mimi naambia kwamba haya mashindano yamerudishwa tena, na hii mashindano ni makubwa vile vile, sio madogo kama ni ya muungano kati ya sisi Tanzania na visiwa na Zanzibar, umeona bwana. Na wao kama Simba wanakihitaji kikombe kutupoza sisi kidogo machungu, Wende wakafanya vizuri kikombe achukue. Umeona, angalau mtani atasema mwanzo kikombe chenu mnachokipata iko si nini pote la mbali. Lakini tena tukaenda kule tena tukuja kufungwa tena. Do kidonda kile tukufungwa na mtani, alafu tunakwenda tena Zanzibar tunafungwa. Mwa itakuwa ni aibu sana tena. Bora afadhali wajitahidi wachezaji, kikombe tukichukue.
Sawa, nini kifanyike sasa kwenye mechi za ligi kuu ambazo zimesalia, hizi mechi chache ambazo zimesalia kukamilisha msimu wa 2023-2024?
Tumalize ligi. Tumalize ligi. Umeona bwana, tufanye vizuri hizo mechi zilizobakia, tupate nafasi ya pili, tuweze kuwakilisha hata kwenye kombe la shirikisho, umeona bwana, au la ubingwa, umeona bwana, lakini kwa ubingwa hamna tena.
Ubingwa hamna.
Ubingwa hamna tena. Ubingwa mimi nishakwambieni, ubingwa hamna tena. Ubingwa tena anachukua tena kwa mara tatu mtani. Na wanaposema wanatukebei wanachama wasema sababu bwana tukishachukua huu tena hamtachukua tena baada ya miaka 50. Ambia sawa, miaka 50 si majaliwa. Huo mwaka majaliwa kuona mtu. Kwa leo mwanangu, mimi haya maneno niliyokuambia kwa kweli nimeyatoa ndani ya moyo wangu haswa. Umeona bwana, sina mengi ya kuambia. Muchacho baba lao, Simba baba lao.
Muchacho baba lao, Simba baba lao.
Asante bwana, asante bwana.
Shukrani sana mzee wangu.